Taji kubwa. Mwaka jana nilifika Nairobi na mwaka juzi, mwaka ilipita, lakini sikupata wakati kwa sababu nyingi. Tulifika Jumapili na tuliondoka Jumapili. Wiki moja tunafika Jumapili, tunaondoka Jumapili, lakini sikupata muda. Lakini nilikuwa namwambia Mungu wakati nitarudi tena Nairobi, naomba nifike hapa. Na ikiwa Mungu amependa ya kwamba nifike, nasema jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu pamoja na mchungaji ambaye ametuacha, Mchungaji Kamala, wengi walimjua sana. Huyu alikuwa baba mwenyewe, amenifundisha, ameniforme mkiroho. Tulikuwa tunapanga kabisa kutembelea mashamba yote ya wamisionari, na Mungu alituwezesha. Tulifika Equateur, tulizunguruka Equateur. Huko Kongo kuna province moja ambapo tulituma wamisionari kule Gemena, Mbandaka, huko kote. Lakini safari ya Kenya ndio ilikuwa hatuyafanya pamoja. Sasa amenyakuliwa, ameondoka tayari. Kwa majina ni sasa tumesikia ni Pastor Dewar Bushaba Bushu, ndio jina yangu hiyo. Ninakuwa mzee wa kanisa hapo kwa kanisa letu la WTM CEPAC Baraka Goma, na pia Mungu amenibariki, amenipa mke, amenipa na watoto 6. Na kwa kazi ya mikono ninafanya kazi ambayo wanaita niko maitre avocat. Huku kwetu Kenya wanasema ni wa advocates, wa lawyer, wa akili. Hiyo ndio kazi ambayo ninafanya. Na kwa sababu ya hiyo ndio maana nimefika hapa, kwa sababu vita vilifika Goma. Nyinyi wote mlisikia mambo yalikuwa magumu sana sana sana, na watu ambao tunatumika nao wakaona ya kwamba tutoke kwanza kidogo, tutoke kwanza. Tulienda Bujumbura, tukienda Tanzania, Mwanza, na tumefanyia kazi hapo Mwanza sana, ndio tumetoka tumefika hapa Nairobi. Nikusema hapa tuna mwezi moja na baada tutarudi tena Kongo. Na kwa ile mwezi moja ambayo nitakuwa hapa, nimefurahi kwa sababu nahudumia hapa, na pia nitaenda Ndunguru ambapo kuna kazi za mission huko, kwenda mtazama Mama Miriam na kazi ambazo wanafanya huko. Mungu wetu awabariki sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura 4 mstari wa 2 hadi 5. Wakolosai 4:2 hadi 5 inasema hivi: mudumu sana katika maombi, mkiangalia ndani yao pamoja na kushukuru, mkituombea sisi vile vile, ili Mungu atufungulie mlango kwa neno lake, tuseme siri ya Kristo, kwa ajili yake nimefungwa, ili nioneshe kama ninavyopaswa kusema. Tembeeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkigomboa wakati. Amen. Mpokee salamu za baba mchungaji Safari, Jonas Safari wa kanisa letu, amewasalimu. Tuliongea naye jana magharibi. Na wapendwa wetu wa ADPR, mjisikie huru sana. Tulitumika sana na mchungaji Sonera ambaye alifariki wa ADPR Gisenyi, na tulienda naye katika safari ya Injili huko Tanzania. Basi Mungu awatie nguvu. Tumesikia neno la Mungu namna gani linatuambia hapa, tudumu katika maombi, na wanatuambia pia tuangalie ndani pamoja na kushukuru. Maombi, shukrani ziweze kukaa katika vinywa vyetu kila wakati. Nimependa tuzungumzie neno ambalo linasema maisha ya Ukristo iliyositawi. Maisha ya Ukristo iliyositawi. Mkifaransa wanasema hii vie chrétienne yenye épanouie. Kusema ambayo inapanuka, maisha ya Ukristo ambayo inapanuka, haiko ya kawaida, Haiko maisha ambayo ya mtu ambaye inabaki hapo hapo. Wakristo wengi unakutana kwamba kwa siku za leo ukimuuliza ya kwamba wewe umeokoka, nakwambia mimi nampenda Yesu, mimi nimeokoka, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Lakini je, eske ule mtu ameokoka? Matendo yako je ya kushuhudia kama umeokoka? Ndio maana hapa wanatuambia kwamba ni sharti kila siku tuweze kuwa na maisha ambayo imesitawi, maisha ambayo imekamilika katika Bwana. Hata watu wote wakitutazama wajua hakika wale wa Kristo. Mahali pote tutakapopita, nchi zote tutakapopita, watu wanapokuona waone Kristo ndani yako, kwa sababu maisha yako inabana ndani yake, inakamilika kabisa kweli kweli. Na kuna majambo tano ambazo zinaacha maisha ya mtu inakamilika katika Yesu. Kama utapenda uwe na maisha, matendo, mambo yote yanashuhudia, watu wote wanashuhudia, wanasema hakika wewe ni Mkristo, itakuomba ufanye hiyo mambo tano. Na jambo la kwanza ambalo utalifanya ni kuweza kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Hauwezi kuwa Mkristo mwenyewe husomake neno la Mungu. La. Haiwezekani. Inaomba unasoma neno la Mungu nyumbani, wakati wote, unapolala, unapoamka, uwe na muda ya kusoma neno la Mungu. Wakristo wa leo hawapendeki kusoma neno la Mungu. Biblia. Wanauza uza vitu, wanauza uza manguo, lakini hawana Biblia. Na hapo kuna watu ambao hawana Biblia. Tunakusihi sana ununue Biblia. Amen.
Amina.
Tuwe sawa Kristo ambao tunakuta kwenye Biblia wa Beroya katika Wakolosai 3:16, neno la Bwana linatuambia kwamba neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu. Neno la Mungu naomba linakaa. Sasa hao Wakristo wa Beroya ukisoma katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 hadi 22 hapo, wale unakutana namna gani walivyoishi. Wanatuambia kwamba walikuwa mfano mzuri ya Wakristo wa kuigwa, na pia wao siku kwa siku waliweza kuchunguza neno la Mungu, walisoma neno la Mungu, Waliexamine, waliingia kwa undani. Hawakubaki tu bila kusoma neno. Walisoma neno kusudi waelewe. Walisoma neno kusudi wapate kuwa na imani kubwa. Walisoma neno kusudi wapate kukua kiroho, wakomae. Kwa sababu kuna wakati ambapo mtu inaomba unakomaa, unaimarika. Unaweza kuwa umebatizwa lakini hautabakia tu pale. Mtoto wakati anazaliwa inaomba anaanza kutembea na mkono, anaanza kusimama na baadaye anafanya nini? Anatembea. Na wewe Mkristo inakupasa pia ukomae, na wakati utakomaa utaweza kuwahubiri wengine na kuwaleta kwa Yesu, kwa sababu unakomaa, umekisha kukua. Walisoma neno la Mungu pia kusudi iweze kuwapatia mabadiliko, transformation katika Yesu Kristo, kwa sababu wakati yote inaomba neno la Mungu litubadilishe, na wakati neno la Mungu linakubadilisha unakuwa mtu ambaye unakuwa mtu wa tofauti. Iko sawa jinsi tunakamata unga tunasonga ugali. Hiyo unga wakati umetia kwenye maji, ukisonga ugali, wakikwambia aseme toa maji hapo na toa unga hapo, utaweza? Hauwezi kuweza, kwa sababu imebadilika. Na kama sisi pia tumebadilika katika Yesu, tutamfanana huyo Yesu katika mwenendo wetu, katika tabia zetu, katika matendo yetu yote, tutamfanana Kristo na hatutabadilika.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mkristo ni mtu ambaye habadilike.
Haleluya.
Hey, ukishakuwa transformation ikishaingia ndani yako utakuwa ule ule. Ndio maana inatupasa kusoma neno la Mungu sana.
Kwa sababu tupate imani iliyo halisi, hapana imani ya ulimwengu, hapana imani ya mila, hapana imani ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusha kumsimamo, lakini tupate imani ambayo iko kamilifu ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Ninapenda sema wakati nyingi ninavutiwa na Filipo na Towashi. Ukisoma Matendo ya Mitume 8:26 mpaka 40 hapo 40, utakuta habari za Filipo na Towashi. Towashi iko anasoma habari za Biblia za Isaya, nabii Isaya, kitabu ya nabii Isaya, lakini alikuwa afanye nini? Haelewe. Alikuwa haelewe. Kuna watu wengi sana ambao hawaelewi maneno ya Mungu. Ni sisi ambao tumeokoka tuna hiyo wajibu ya kwenda kuwaelewesha kusudi wapate kumjua Mungu. Na hapo alimuuliza, anamwambia sasa, unaelewa mambo ambayo unayasoma? Na akamjibia anamwambia sema, nitaelewa namna gani ijapokuwa hakuna yule ambaye ananifasiria. Iliomba sasa Filipo aanze kumfasiria, na baadaye walikutana maji na wakashuka ndani ya maji, na Filipo akafanya nini? Akambatiza. Bwana usaidie sana.
Hallelujah.
Tunapasha kukomaa kupitia kusoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Kama usomake neno la Mungu uko na shida. Ukristo wako utakuwa Ukristo wa rejareja, utakuwa Ukristo ambao hauna thamani, ijapokuwa Mungu anachunga matunda kwako kila siku itole. Maisha yako ya Ukristo iwe kamilifu, istawi katika Bwana. Jambo la pili, kuomba na kushukuru. Wanatuambia tudumu katika maombi. Tena wanasema tudumu sana. Sana. Unasikia sana? Sana. Hapana polepole. Be sana. Iko aibu kama unaweza kuwa Mkristo mimi unalalaka na ombe Mungu. Mkristo analala, anaamka, haukuomba Mungu. Unatoka mkitanda unaenda shuleni, unaenda kazi, unaenda sijui wapi, na haukuomba Mungu. Hiyo ni shida. Maombi ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Ndio maana katika kitabu cha Wafilipi 4:6 mpaka 7 wanatuambia kwamba tusijisumbue katika kila jambo lolote lile hapa duniani. Jumu dunia mko stress nyingi sana. Stress ya maisha iko. Unakosa pesa ya kulipa nyumba, unakosa chakula, unakosa, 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 unakosa. Hata unaona miji mikubwa sawa Nairobi, hata Kinshasa ni miji ambayo ina changamoto kubwa kubwa. Na hiyo changamoto inaacha watu wanapata stress nyingi sana katika maisha. Lakini neno la Bwana linatuonya kwamba tusijisumbue kwa sababu ya neno lolote, lakini katika kila neno tuweze kufanya nini? Kuomba, kujua kujichukulia kimaombi.
Hallelujah.
Kama una matatizo, piga magoti yako, jichukulie wewe mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wanachunga tu kusema sema no, siku watapanga maombi ndio nitakuja. Hapana. Wewe anza kwanza nyumbani kwako wewe mwenyewe. Anza kwanza kwa ajili ya mahitaji yako. Bwana usaidie sana. Jichukulie wewe mwenyewe. Si Mungu yuko pale anatusikia. Kila tunachoomba yeye anafanya nini? Anasikia na atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Wewe anza. Kisha utakutana wengine, unakutana moto iko ndani yako. Ndio wale watu ambao unakutana wakati wanaingia kanisani. Tuombe, hakuna. Tuombe, hakuna. Na wengine walisinzia. Si Yesu anatupatia mfano. Anaenda na wamitume kwenda kuomba. Yeye yuko analomba kule, wengine yuko wanafanya nini? Wengine yuko wanasinzia. Anawaambia, kwa nini hamkuomba hata dakika moja? Mpendo, inaomba kuomba kwa sababu maombi ni funguo kubwa. Inafungua kila hitaji, inafungua kila shida, kila tatizo. Haizuru kama blockage ni ya namna gani, kama wameweka vizuio vya namna gani, kama wametia kufuli ya namna Yoyote.
Amen.
Kitu ya pili, kushukuru Mungu. Kuomba, kushukuru. Kujua kusema asante kwa Mungu.
Amen.
Kama Mungu amekutendea ni sharti tuseme asante. Kama Mungu amefanya jambo lolote katika maisha yako, sema asante. Sisi wanadamu hatujui kusema asante. Mimi napenda watu ambao wanamshukuru Mungu sana. Na mchungaji wetu yeye anatuambia kwamba asante ilimalizaka matunda ya padiri. Kwa sababu anasema asante, anampa tena. Asante, anampa tena. Asante, anampa tena. Sasa kama mwanadamu anaweza pana juu amesema asante, sasa Mungu yeye ni namna gani? Si ni zaidi ya ile? Shukuruni kwa kila jambo. Kwa sababu katika kushukuru inaleta mambo mawili. Ni kusema jambo la kwanza inaonyesha kwamba tuna Mungu aliye hai. Watu wote wanajua wa hapa maeneo yote hapa watajua ya kwamba pale kuna Mungu aliye hai. Na ya pili, yule ambaye alikuwa na hitaji lake naye anasema kumbe Mungu na mimi atafanya nini? Atanijibu. Kwa sababu amemtendea mama, amemtendea baba, amepatia huyu nyumba, amepatia huyu mume, amepatia huyu mke, amefanya nini, amefanya hivi, amefanya hivi. Kumbe na mimi atanipa. Unaona imani inafanya nini? Inaongezeka. Ndio kwa maana hatupaswi kukaa kimya kwa yale ambayo Mungu ametenda mbele yetu. Wanatuambia kwamba haja zetu ziweze kujulikana na Mungu. Hapa tunatafuta kusema nini? Hapana kujieleza eleza. Ikiwa una matatizo yako, haja zako, shida zako, matatizo yako, uyaelezee nani? Kuna watu ambao wanaenda tu kusema mimi nimekosa hiki. Unaenda ambia ndugu yako, brother yako, sister, anakuambia sasa na mimi nina matatizo bwana. Unatoka pale umevunjika nini? Umevunjika moyo. Unaenda kuambia mtu, anakutangaza kwa watu wote. Anasema ule fulani ule anatafuta kufa ule. Kwanza singemsaidia na hivi na hivi. Kama ni wapi amefariki tayari. Wale ni wanadamu. Lakini Biblia inatuonya kwamba haja zetu tuzipeleke kwa nani? Kwa Mungu. Uhitaji wetu tuupeleke kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndiye afahamu. Na ile ni kupitia maombi yako wewe mwenyewe ambayo utajikamatilia hatua za kumwomba Mungu. Na Mungu atakujibu.
Amen.
Amen, amen. Kama una matatizo, Mungu ayajibu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ya tatu ambayo tutayafanya katika maisha yetu kusudi tuwe na maisha ya Ukristo ambayo inastawi ni kuweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri. Ni muhimu sana kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Na hapa katika uhusiano na Mungu uweze kuwa mtu ambaye unamtukuza Mungu kila wakati. Unamtukuza Mungu. Unamuinua Mungu. Unamsifu Mungu. Zaburi ya 24 nasema aseme dunia na vitu vyote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Vyote vyenye viko mwa hii dunia, vya Mkongo, vya Kenya, vya sijui Ulaya, vya nchi zote, vya dunia yote ni mali ya nani? Ya Mungu. Na wewe uko mali ya nani? Sisi sote tuko mali ya nani? Ule Mungu ule. Njoo wa kuinuliwa. Njoo wa kutukuza.
Hallelujah.
Njoo wa kusifu.
Hallelujah.
Hata wakati unasoma Zaburi ya 19 anasema hata nyota wa anga wanamsifu. Na mawingu hata anga zinamsifu. Hata wewe unyamaze, wale wote watafanya nini? Watamsifu.
Hallelujah.
Sasa sinaomba unakuwa na uhusiano mzuri. Juu ukikataa wanatuambia na anga itamsifu. Na mvua itafanya nini? Itamsifu. Uko nasikia ile lugha?
Mm.
Na mawe yote vitamsifu. Sasa wewe naomba unamsifu sana zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Na hapa katika ile uhusiano uendelee kumheshimu na kumtegemea.
Hallelujah.
Yeremia anatuambia kwamba 17:5-8, alaaniwa anayemtegemea nani? Mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu utalaaniwa, lakini umtegemee Mungu kuliko mambo yote yale. Hata sisi Kongo tuna matatizo, lakini tunaendelea kumtegemea Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ametuambia. Ametuambia mtaona hivi na hivi na hivi na hivi, na baadaye mambo yatakuwa hivi. Na imani yetu iko wapi? Iko pale. Hatutegemee maraisi, hatutegemee. Kuko mambo ambayo Mungu alituambia mwezi wa 11 Novemba katika maombi. Hiyo mambo yote jinsi Mungu aliyanena na yote tumeyaona kwa macho.
Mm.
Ha? Na tunajua mahali ambapo itafanya nini? Itaishia. Kwa sababu Mungu ameahidi na ameamua kuwa inaomba sasa Kongo ipate amani kamilifu. Amen. Na iliomba tupite hapa ambapo tumepitia. Alituambia yatakuwa machungu, lakini baada amani ya kudumu itaonekana. Inaomba kumtegemea Mungu. Wakati mmoja Yeremia wanamtupa kwenye shimo, na hapo anaanza kulalamika. Yeremia alipata mateso mengi sana sana kabisa. Alitumika mu context moja ambayo ilikuwa ngumu sana, nzito, na wanamtupa kushimo, na anaanza lalamika, anaanza jiplaindre, anaanza kulaumu. Hey, Mungu, Mungu, Mungu. Mungu yuko namuona anacheka. Kuna wakati ambapo tunaweza laumu, Mungu anatucheka.
Mm.
Mungu hapendi kulaumu. Mungu hapendi umwambie aseme kwa nini na wewe umesema hivi? Hapana. Mungu hapendi hiyo. Mungu anapenda wewe ufanye nini? Umuombe. Si ndio anaambia Yeremia, anamwambia suniite na mimi nitafanya nini? Nitakuitika na nitakuonesha na mambo makubwa ambayo usiyoyajua, ndio Mungu wetu ule wa mbinguni. Kuna mambo ambayo kama haujasema hiyo mambo ingali hapo. Kama haujasema uwezo wa mbingu haujafanya nini? Haujashuka mpaka mwenyewe utamke kwa kinywa chako uambie Mungu, yatosha sasa.
Mm.
Yatosha. Sitaki tena. Hapa ni basi ndio mwisho hapo. Mungu unaona sasa anafanya nini? Anajitukuza kwa sababu umefanya nini? Umemwambia.
Hallelujah.
Bwana usaidie sana. Ndio kwa maana watu wanasema seme kuna wakati ambapo tunapata matatizo na hatupate solution. Na kuna wakati ambapo tunaomba na hatupate jibu. Kwa sababu tunaomba nini? Tunaomba mbaya. Unaomba uko na laumu Mungu. Mungu hapendaki kumlaumu. Sio kwa bure sala Baba yetu uliye mbinguni ilianza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Kwanza kusifu, kushukuru, kufanya nini? Unamtapa, unasema na hivi na hivi na hivi na hivi. Unasema, unamwambia mambo yatatembea. Bwana tusaidie sana.
Hallelujah.
Ukishakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, pia uwe na uhusiano mzuri na watu.
Hallelujah.
Watu. Zaburi ya 133 inasema mtazipata ikiwa mtaishi pamoja kwa umoja. Katika hii kanisa mkiishi pamoja kwa umoja, siku moja utafika hapa tunakutana, mlikuja kujenga nyumba kubwa sana Nairobi. Bwana awabariki sana na watendee muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Umoja kwa umoja. Hiyo. Mungu hapendi watu wawe na makelele. Hey, hey, huyu, hey, kwa nini? Oh, hivi na hivi, kwa nini? Kristo hakugawanyika. Yeye anasema hakuna wa Paulo na wanani na wa Apolo na wa Kefa na wa fulani na wa fulani. Katika Yesu hakuna Mkongomani, hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania, hakuna Mnyarwanda. Sisi sote tumetakaswa kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu Kristo. Na kupitia hiyo damu tumekuwa sisi mtu mmoja. Batu ya wanasiasa wanaweza gombana, wagombana wenyewe wanagombania.
Vile ni vyao vinawaona. Lakini sisi wasafiri wa mbinguni tuko na yetu nationality. Tuko na nationality yetu. Tuko watu wa nini? Wa mbinguni. Tuko wakazi, raia wa nini? Wa mbingu. Na tuko hapa duniani, tuko mturisme. Wasafiri, tuko sawa watu ambao wanapita. Bwana usaidie sana. Kwa nini kujichafua na ukabila? Kwa nini kujichafua na ubaguzi? Hakuna, hiyo yote ni bure, haina thamani mbele za Bwana. Mungu aendelee kutusaidia sana, tuwe na umoja kila wakati. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kusudi uwe na tunda ya Roho ndani yake.
Amen.
Usiwe mchoyo, usiwe mgomvi, uwe mtu wa kupenda amani, uwe mtu wa kupenda watu wengine, uwe mkarimu. Hey, mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Mko mnapana kuugali. Mtu akafika kwako nyumbani, unakutana maji iko hapo, unaona mgeni, unageuza maji yanakuwa maji ya kunawisha watoto. Oh. Na unasema umeokoka. Haujaokoka bado. Mimi nilikuwa na tate yangu huko wanamuita, huko wanaita bibi. Huyo. Ni kusema huyo alikuwa wa ajabu sana. Hata wakati Wanyarwanda walikimbilia Kongo, alikaribisha Wanyarwanda sana. Familia moja inakuwa hapo Kigali mpaka sasa. Kwa sasa ingefika Kigali inakuwa sasa mfalme. Tumebaki na hiyo familia miaka 2 kwetu, wakikula wakikunywa bure. Sasa huyo tate yeye aliweza kuwa anapiga chakula, anapiga hata mguu ya mbuzi kama nini, anapatia watu wengine wote wakule. Na yeye anabakia bila kufanya nini? Bila kukula kitu. Lakini furaha yake ni kuona wengine wanafanya nini? Wanakula. Watu wa vile wanapatikana mpaka leo. Na Mungu amempa miaka, anatafuta eneza miaka 100. Lakini ni wamama wale wa zamani wa CEPAC ambao walibeba Injili, walifanya kazi ya Mungu sana kwa bidii, na Mungu amewapa miaka nyingi sana. Walikuwa watu wa kushtua, wakarimu. Lakini wamama wa leo ni uchoyo, anaangalia mtu, huyu unaweza kumpa, huyu siwezi kumpa. Hapana. Roho wa Mungu haiko ndani yako. Kama una roho wa Mungu ndani yako utakuwa mtu ambao uko tofauti. Bwana usaidie sana. Kwa sababu hata maisha hiyo magumu, Yesu yuko juu ya nini? Ya ile maisha. Yesu ni juu, ni zaidi ya ugumu wa Nairobi. Hata wanasema Nairobi maisha yanakuwa makali, very expensive. Hata iwe expensive, Yesu yeye ni zaidi ya yale yote. Amen. Ya nne, kuishi katika uwepo wa Mungu. Uwe na uhusiano mzuri na pia unaishi katika uwepo. Hapa katika uwepo wa Mungu, kitu ya kwanza, uepuke dhambi. Dhambi zisitajwe katika maisha yako, kwa sababu kitu ambacho kinamwacha mtu asiishi katika ile uwepo ya Mungu ni dhambi. Si Biblia inasema Isaya 59 mstari wa 2 inasema mkono wa Bwana si mfupi kwa kutubariki, lakini dhambi ndizo zinatutenga naye. Ikiwa utafanya dhambi, hautaona ile uwepo ya Mungu. Tusome hii Zaburi 92, Zaburi 92 mstari wa 13 na 14. Sisi Wakongomani tuna Kiswahili kigumu. Zaburi ya 92 mstari wa 13 na 14 inasema hivi: wao wanaopandwa nyumbani mwa Bwana watasitawi katika viwanja vya Mungu wetu. Watazaa matunda hata kwa wakati wa uzee wao, watajaa utovu na ubichi. Amen. Aseme wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Mungu.
Hey, Bwana asisaidie sana.
Hallelujah.
Kama umepandwa katika nyumba ya Mungu, aseme utasitawi, utakuwa imara kila siku.
Mm-hmm.
Bwana usaidie sana. Utakuwa imara hata katika uzee, utaendelea kuzaa matunda.
Mm.
Eske unaona kupandwa nyumba ya Mungu? Kupandwa nyumba ya Mungu, kupenda sana kufanya kazi ya Mungu, kupenda sana kwenda kusikia maneno ya Mungu. Unajisikia tu kila siku uko na ile utayari, unakuwa na ile silaha ya utayari miguuni mwako kwenda kusikia maneno ya Mungu. Si kwa bure Daudi anasema sema ninafurahi, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu mule muko ile uwepo
Hallelujah.
ya Mungu iko hapo, inatulia. Hey. Na Yesu mwenyewe amesema wawili watatu wakikusanyika kwa jina lake, naye ni pamoja nao.
Mm-hmm. Mm.
Haiko marenio za majamaa, haiko marenio za wapi, lakini wakati tunaenda kutafuta uwepo wake, yeye ni pamoja nasi. Na katika hiyo tupandwe katika nyumba ya Mungu kila siku, tuwe na hiyo hamu kubwa siku zote, kusudi mpaka hata katika uzee wetu tuweze kutolea Mungu matunda.
Amen.
Na Mungu hawezi kuacha. Hey, Bwana usaidie sana. Zaburi ya 112 inanipendezaka sana. Sema wenye haki wa Mungu, au Mungu atawabariki, hawataogopa, hawata nini, uzao wao utakuwa hodari duniani, vizazi hata vizazi. Kwa kazi hiyo unafanyizia Mungu, wewe hawezi kula kwa watoto yako, batekula yako na bajukuu yako. Ndio kwa maana hapana kuwa distrait kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu iko, sijui naweza sema nini mu Kiingereza, ninajua tu Kiswahili wanasema iko, mu Faransa wanasema iko privilege. Huh? Privilege. Huh? Iko privilege kubwa ambayo umepata kwa Mungu. Mungu anakuchagua, anakuambia wewe ndio utanitumikia, wewe ndio utaniimbia, wewe ndio utakuwa shemasi, wewe ndio utakuwa mtu fulani, wewe ndio. Basi unaona ni kwa bure? Si kwa bure. Ndio maana uzingatie hiyo neno la Mungu. Mimi nakuwa katika jamaa ya watu ambao walipokea wamisionari. Wakati wamisionari wametoka Sweden, wamefika Kongo, wamefika Machumbi. Basi moja wanasema Machumbi hapo. Sasa mimi niko wa jamaa hapo Machumbi. Na jamaa letu ndilo limepokea wamisionari. Lakini kupitia ile jambo mpaka leo tumebarikiwa sana.
Amen.
Tumebarikiwa sana katika jamaa. Na tunaambia watu wengine hapana kuwa watu wasiokuwa na akili. Kwetu tukikutana mtu anakunywa pombe, jamaa yote inamcheka. Wanakuambia ona wewe huko hauna nini? Hauna akili. Kwa sababu wanajua wewe unatoka munuru unaingia munini? Mugiza. Bwana akusaidie sana na kufungue macho ujue umuhimu ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Ishi maisha ya utakaso siku zote. Uepuke dhambi, kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Yohane wa kwanza sura 3 mstari wa 9. Na hakuna hata ubaya ambao uko ndani yake. Ukipata shida umwambie Mungu akusamehe. Kama unakuwa na kitu ambacho kinakusumbua moyoni mwako, uambie Mungu akusamehe. Na Mungu atakusamehe na atapatia tena thamani maisha yako ya Ukristo. Itakuwa na thamani mbele zake na hata mbele za watu wote. Na ya mwisho ni kupasha watu habari njema. Hiyo ndio jambo la tano ambalo utalifanya kusudi maisha yako iwe na ustawi. Uwe mtu ambaye unajua kupasha watu habari njema, kushuhudia habari njema kwa watu, kwa mataifa, watu wasiomjua Mungu, ili wafanye nini? Wapate kubadilika na kumrudilia Mungu. Nafurahi sana kwa